Lucas Yumbe ni mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa shirika la Afya Plus linalojihusisha na uzuiaji wa magonjwa katika kitengo cha maji, usafi na mazingira, lishe na kuinua jamii ya kike. Siku ya leo tulikuwa tuna event ambayo inaitwa Afya Plus Second Wash Gala. Ni event yetu ya pili ambayo yenye lengo kubwa la kuhakikisha upatikanaji wa maji kwenye shule, lakini pia kutatua tatizo la upatikanaji wa pedi mashuleni. Katika hafla hii ya Afya Plus Second Wash Gala au ni gala yetu ya pili kwa upande wa Afya Plus, tumeadhimia kuweza kuanzisha maabara za pedi kwenye shule za mkoa wa Iringa, lakini pia kuweza kujenga sehemu za kunawa mikono kwenye shule za mkoa wa Iringa. Tunashukuru wadau wote, tunashukuru serikali, mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya, makampuni, mashirika ambayo sio ya kiserikali ambayo yamesaidia kuweza kufanikisha hafla hii, lakini pia wameweza kuchangia kuweza kuhakikisha kwamba shirika la Afya Plus linaanzisha maabara za pedi, lakini pia linaanzisha kujenga sehemu za kunawa mikono kwenye shule zetu. Hadi sasa hivi tangu shirika limeanza tumeshafikia wanafunzi 66,000 katika upande wa shule za msingi na sekondari katika kuhakikisha kwamba wanapata maji, lakini elimu ya afya ya uzazi na hedhi salama.
Mtoto anaanza kulelewa na wazazi wenyewe. Kwa hiyo wazazi tuchukue jukumu letu la kuanza nyumbani. Mtoto akitoka kwenda shule inaongezewa tu maarifa zaidi na mwalimu. Kwa hiyo swala la elimu ni jambo kubwa na muhimu, na sisi kama serikali tutatoa maelekezo kwamba kuwe na utaratibu kuanzia sasa hivi. Kama tumeanzisha klabu za rushwa kwenye shule, tumeanzisha klabu za lishe kwenye shule, tutaanzisha klabu za usafi wa mazingira, lakini vile vile tutaanzisha utaratibu kwamba kila mwisho wa mwezi kuna vikao vya lishe kwenye jamii. Lazima tuanzishe mikutano ya kuzungumzia swala hedhi salama kwenye mikutano kwenye mitaa na kata, iwe lazima. Na mzazi yote ambaye hatahudhuria vikao hivyo atachukuliwa hatua. Tutaanzisha bylaws kuwabana wale wote ambao hawataki kuhudhuria vikao ambavyo vinazungumzia hedhi salama.
Elimu linaweza likawa solution kubwa ambayo ikaweza kuleta mabadiliko kwa kila mdau na kila mtu kuona kwamba ana umuhimu na ana jukumu kubwa katika kuleta maendeleo kwenye upande wa upatikanaji wa pedi, lakini pia upande wa kuwezesha kuwepo kwa maji safi na salama kwa ajili ya kumsaidia mtoto wa kike lakini pia na mtoto wa kiume. So tunatamani watoto wa kiume au pia wazazi kama wakina baba waweze kufikiwa na kupewa hiyo elimu zaidi.
Muhimu kabisa kuhakikisha kwamba wadau tunashikamana kutoa elimu kwanza kwa jamii kwa ujumla, wafahamu hedhi salama ni nini, inachangia nini kwa mtoto kufikia malengo yake ama mtoto wetu wa kike, kwa sababu kwa jamii zetu za Tanzania mtoto wa kike ameacha nyuma kidogo. Wa kiume wapo pia, ila tusiwasahau, ila tuwashirikishe kama agent of change wa kushirikiana na jamii nzima kwa ujumla. Kingine cha muhimu zaidi, hedhi salama ndio jambo la kuzingatia, sio hedhi tu. Hedhi ni wajibu, binti akibalehe ataipata, ila anapata hedhi iliyo salama? Je, elimu ya hedhi salama kila binti anaifahamu? Je, kila mwanajamii anaifahamu? Tumekuwa na watoto wakiwa wana experience, okay, hedhi zimewafikia katika mazingira ya shule, lakini walimu pia bado wanawapa mazingira ambayo ni magumu zaidi hata wale waliokuwa nayo, ni kwa sababu tu hawana ile elimu elekezi. Kwa hiyo sisi kama wadau na serikali kwa ujumla wamekuwa wakitunga mkono kwa juhudi zetu sisi ambazo tunazifanya, ila ambacho tunakosa ni kutengeneza ule mnyororo wa thamani. Afya Plus anaenda field, SOS naye pia anakutana na mabinti, tunaweza tukaona tunafikiana wapi pale, na serikali pia kuna department nyingi za serikali ambazo pia zinamwangalia mtoto kwa karibu sana, kama ustawi, maendeleo, pia tunaweza tukawahusisha kwa namna moja au nyingine.
Kwa sababu nafikiri kwa miaka mingi hili swala lilikuwa ni tabu, halizungumzwi mbele za watu. Masuala ya hedhi yalikuwa ni mambo ambayo huwezi ukazungumza, hata binti nyumbani watu alikuwa hafahamu, yani hapewi hata taarifa, hajui Na hata akifikia hatua ya hedhi hawezi kusema popote wala kuzungumza na yoyote. Kwa hiyo kwa miaka nyuma ilikuwa ni hivyo, na sasa hivi angalau kidogo tumefika katika hatua ambayo tunasema ni jambo ambalo linaweza kuzungumzika. Hiyo ni hatua ya kubwa katika ambayo tumepiga katika utamaduni na inaleta ahueni kubwa kwa mabinti. Na kitu kikubwa ambacho kinaweza kikafanyika kuwasaidia ni kwa sababu mabinti wengi wanaishi katika maeneo ambayo upatikanaji wa hizi taulo za kike kwa gharama ambazo zinapatikana madukani, wengi wanatoka katika familia ambazo hawawezi kumudu kuzinunua zile zinazotengenezwa ambazo ndizo zinaweza zikawasaidia wakawa comfortable zaidi. Kwa sababu wengi wanatumia njia ambazo zinahatarisha maisha yao na hata zinawafanya wasiwe huru katika zile siku zao.
Upatikanaji wa pedi mashuleni, nafikiri hii ni wake up call kwetu sisi wajasiriamali kwamba tutafute innovative solutions za kuweza kuleta reusable sanitary pads kwenye mashule. Mabinti, mimi kama binti nimekuzwa na vitambaa, niwe muwazi. Kwa hiyo nafikiri pia japokuwa tunasema kwamba sio njia salama, lakini pia zinaweza zikawa salama kama tutakuwa na uwezo wa kutoa elimu na kuwaelimisha mabinti zetu hasa wa level za primary na sekondari, namna gani wanaweza wakaziweka, wakazitumia na wakazisafisha na zikawa salama. Kwa hiyo tutumie hii changamoto kama fursa ya kuweza kutatua janga hili ambalo linatukumba. Mkurugenzi wa Afya Plus ameongelea kwamba sisi tunategemea miradi, ni jambo zuri, lakini sisi kama Watanzania pia tunatakiwa tutafute solutions zetu ambazo zinaweza zikaleta kipato lakini zikasaidia jamii. Kwa hiyo